Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni nyote katika sala na tafakari fupi katika siku hizi za kujiandaa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani novena ya Noeli itakayoanza kuanzia tarehe 16 hadi 24 mwezi huu Disemba. Katika kipindi hiki kanisa linatupa mpango mzuri wa kujiandaa, hasa kuandaa mioyo yetu kwa ajili ya Bwana huyu anayekuja. Hata wale ambao hawapo karibu na Kristo wanaweza kuhisi uwepo huu hasa katika kipindi hiki cha Kikristo, kipindi hiki cha ajabu cha kuja Bwana wetu Yesu Kristo juu ya ulimwengu kinachozungumza na mioyo yetu. Katika kipindi hiki cha sala ya novena, novena inatuhimiza kutubu na kujiandaa kwa matumaini na kwa unyenyekevu katika tukio hili la Noeli. Ni kwa wakati huu tunaalikwa kuishi kwa matumaini na kama wanadamu wote tukielekeza mahitaji yetu kwa Mwokozi huyu tunayemtarajia. Novena hii imeundwa kwa antifona maalum za O maarufu zinafahamika kwa Kilatini, zinaimbwa na ambazo husomwa kila siku kuanzia tarehe 17 hadi 23 katika kabla ya Injili na pia jioni wakati za sala ya masifu ya jioni, yani Vespers, kabla ya antifona ya Maria Magnificat pia husomwa antifona hii. Kanisa lenyewe linatupa antifona hizi ambazo zinatualika kujiandaa na kumtafakari Mwokozi anayekuja. Tunapojiandaa kumpokea huyu Mwokozi ambaye kanisa linamkaribisha kumsherekea kuzaliwa kwake huko Bethlehemu, jumuiya ya Kikristo itatafakari katika antifona hizi kuanzia siku ya kwanza: hekima ya aliye juu, O Sapientia; kiongozi wa watu wake, O Adonai; chipukizi la shina la Yese, O Radix Jesse; ufunguo wa Daudi, O Clavix David; nyota ya alfajiri, O Oriens; mfalme wa mataifa, O Rex Gentium; na mwisho kabisa antifona maarufu au jina maarufu, O Emmanuel. Emmanuel yaani Mungu pamoja nasi, ambaye antifona hizi zote tunaziona zimetangazwa na manabii katika Agano la Kale. Ingawa hazimzungumzii moja kwa moja Yesu, lakini zinatualika kumpokea ambaye anakuja kuukomboa ulimwengu.